Oya wewe shangingi wa Sogodo. Kwa hiyo mwanangu umeamua ukae na mwanao kicha wangu ili mje mnisingizie mimi mbao sio? Hivi nyinyi mnanionaje wazee? Eh? Mnanichukuliaje yani? Mnachukulia mnaniweza sana au? Oya nisikilize mwanangu. Mwambie mtoto wako. Pigo anazoniletea mimi sizi mind wala nini. Afu mimi nitakuja nifanyie kitu kibaya ambacho wewe mwenyewe huja kuamini katika maisha yake ujue. Oya, ulikuja mtaani kwangu mwanangu ulitamba kinoma yani. Wewe sio ni bingwa kutamba mitaa wenzako? Haya tamba na kwako sasa. Eh, afu mimi ndio yule wa ndembe ambaye natamba mitaa yote. We vipi mwanangu? Sasa nisikilize, hiyo mimba mtajua nyinyi kwa kuipeleka. Eh, na mtoto wako akija mtaani kwangu mimi namfyeka kiuno. Alafu kana mwanao mwambie kabisa, mimi sina mpango wa mimba na yeye. Eh. Na akikanyaga mtaani kwangu mimi namng'oa kiuno.
Kwani una shida gani?
Shida gani vipi?
Kwa hiyo huoni hata kama ni mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Sasa mwezi mtukufu na mahusiano yetu yanahusiana.
Eti huoni aibu yanahusiana nini? Serious?
Sawa, mwezi mtukufu tumeuona na mimi nimekumisi.
Sasa hivi tuko kwenye mfungo. Tunapaswa kuachana na hivi vitu kwanza. Kuzungumza peke yake haitoshi. Mpaka uanze kuniwekea miguu.
Sawa, mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeuona. Aya, na mimi kukuwekea mguu mpenzi wangu kinahusiana kitu gani? Au nimeweka mbele ya watu au yaani nashindwa kukuelewa mpenzi wangu. Kila siku wewe, kila kukicha ni visingizio. Kila siku ni visingizio.
Nilikwambia unioe, unakumbuka? Ikashindikana, si ndio? Sasa unataka kufanya nini? Tuko kwenye mfungo na wewe hujanioa mimi.
Kama haiwezekani basi na mimi na wewe yani tufanye ndo shaisha.
Abduri. Abduri.
Mke wangu. Mke wangu. Hebu nisikilize basi. Na mizigo unaenda wapi?
Na mimi naomba unisikilize vile vile. Nimechoka kukuvumilia. Mwanaume gani wewe usiojirekebisha? Kila siku unaongea swala hilo hilo moja, lakini hutaki kujirekebisha. Hivi we ni mtoto wa Kiislamu, halafu una jina zuri tu, unaitwa Abduli na babako ni imamu mkubwa sana msikitini, lakini vitendo unavyovionyesha haviendani kabisa na wewe. Unatia aibu familia pamoja na mimi unanizalilisha. Sasa nachokwambia mimi nimechoka, naenda nyumbani. Kama kufunga nitaenda kufungia nyumbani, niache nikapumzishe moyo wangu.
Ah, hapana hapana. Usifanye hivyo mke wangu. Nisikilize nikwambie. Hata hivyo mimi sio malaika. Hata vitabu vya dini vimeandika samehe 7 mara 70. Mimi hata 10 sijafanya mke wangu, unachukua maamuzi kama hayo.
Hili sio la kwanza. Mara ngapi nakukanya na hutaki kujirekebisha? Nimechoka, niache niondoke.
Mwana mama, sikiza nikwambie mke wangu, hapana. Mimi kweli nimekosea mama. Lakini hii nyumba yote ukitazama siwezi kuishi mwenyewe. Nimekuzoea mke wangu. Tambua wewe ni mke wangu wa ndoa. Eh? Ili kosa ni kosa tu mke wangu, nimeshakosea. Na kwa pia haki lillahi itakuwa nafunga kila siku. Sitasubutu tena kufanya hivi. Naomba unisamehe mke wangu. Eh? Basi naomba urudishe mzigo ndani basi please. Kweli mke wangu, sitorudia tena.
Nakuuliza, utabadilika?
Nabadilika.
Utabadilika?
Nitabadilika.
Mara ya mwisho utabadilika?
Nitabadilika mke wangu.
Na ukirudia?
Siwezi kurudia mke wangu. Kweli.
Wewe utarudia kwa sababu hii sio mara ya kwanza.
Hapana, hapana. Mwanaidi usifanye hivyo bwana, Mwanaidi usifanye hivyo bwana mke wangu.
Naomba uniache niondoke.
Sikiliza mke, nakupenda kweli mke wangu. Eh? Naomba nisikilize mama. Nakupenda Mwanaidi. Eh? Tuishi wote humo ndani. Sasa hivi ndo nabadilika kabisa. Kweli. Kweli Mwanaidi. Naomba mke wangu basi nikubalie. Eh? Nikubalie mke wangu.
Mimi nimekuja kuleta kesi hapa, na hiyo kesi ni ya Halidi. Halidi anamsumbua mtoto wangu. Imefika hatua anisikilizi, anatoroka nyumbani kwa ajili yake yeye, bila kujali huu ni mwezi mtukufu, bila kuogopa chochote. Nimeenda kuongea naye, ila yule mtoto anadharau, fedhuli, yani alikuwa anabishana na mimi kama anabishana na mtoto mwenzie. Ilifika hatua mpaka alinitolea panga. Sasa kama kazoea ni huko huko, sio katika familia yangu mimi. Mimi sitaki matatizo na yeye. Baada ya kuona mimi naongea naye hanielewi, nimeamua kuja kwenye uongozi wa serikali ya mtaa, kwa sababu yule mwanangu ni binadamu. Kesho na kesho kutwa lolote likitokea, nitadili na yeye, nisije nikaonekana mbaya hapa mtaani, na ndio maana nimelileta kwenye uongozi. Nadhani utakuwa umenielewa
Achana naye muuni wako yule. Na akizidi kukufuatafuata nitamtia jela mimi. Sijui unanielewa?
Hivi unajua kwamba Halidi alivyo mkorofi?
Ukorofi wake kwa watu wengine sio kwangu. Mimi kiongozi. Nani asiyenijua hapa Mwasonga mzima? Uliza. Nimekuelewa. Na mimi nitakusaidia. Mwaka huu ataishia jela. Unajua Halidi mimi natafuta sana, nitamfunga Halidi. Na ataelewa ni nini maana ya serikali ya mtaa. Unajua Halidi mimi namtafuta sana, nitamfunga. Nitakusaidia.
vizuri sana, maana yule mtoto anajifanya muuni, anajifanya yeye ameshindikana, yaani umtaa anachukulia kama anauweza hivi. Akienda kukaa jela ndo atajifunza na atajua ni nini kilichomtoa kanga manyoya.
Assalamu alaikum.
Walaikum salamu.
Naam, naitwa Sheikh Musa, natokea msikiti mkubwa hapo.
Naitwa Sheikh Maboya Makanyaga. Inshallah.
Sisi tumefikia hapo msikiti mkubwa, tumekuja kutoa dawa katika mwezi huu wa Ramadhan. Tumekuja kukumbushana yale yote yaliyo mema na yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Sijui kaka unaitwa nani hapo?
Naitwa Daudi.
Ah, Daudi. Na dada hapo?
Mimi naitwa Yusra.
Oh, mashallah, jina zuri, jina la Kiislamu kabisa. Daudi, hivi tunavyovifanya sio vitu vizuri, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Huu ni mwezi wa kujizuia, na tunapoambiwa kujizuia, basi pamoja na kunywa, kula na mambo mengine. Kwa hiyo tukikaa kama hivi mchana tukiwa tunakunywa, tunakuwa kama vile hatuna hofu na Mwenyezi Mungu. Sio jambo zuri. Huu ni mwezi wa kutulia, kusoma Qur'ani, kufanya toba, kuomba sana Mwenyezi Mungu atusamehe pale tulipokosea. Ndiyo mwezi huu. Kiufupi sisi tumeandaa darasa letu pale msikiti mkubwa, kila jioni tuko pale tunapeana mawili matatu. Ndugu yangu Daudi, najua wewe sio Muislamu, lakini si vibaya ukija ukilisikiliza darasa letu, inawezekana kuna kitu kikubwa utakipata. Vile vile bibie Yusra, kuna darasa pale la kina mama, wakina mama wapo wanasoma, kuna darasa zuri tu. Na pia bibie Yusra, unaweza ukajumuika na kina mama, huwa tunaandaa iftari jioni kwa ajili ya maandalizi ya iftari, kwa maana sisi tunafutulisha pale. Kwa hiyo ndugu yangu, nilikuwa nakuomba walau kwa dakika 5 tu twende tukajumuike wote darasani tupate mawili matatu katika dini yetu ya Kiislamu.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Daudi.
Mr. Daudi na bibie
Naitwa Yusra.
Yusra. Inshallah. Sasa Mr. Daudi, Mwenyezi Mungu ameleta huu mwezi ni mwezi wa kuvuna mema. Kweli wewe ni Mkristo, lakini haimaanishi wewe ufanye zinaa, kula mchana hadharani, kunywa pombe. Mr. Daudi, tunaomba japo dakika 5 Ukatusikilize hapo juu msikiti wetu Masjidi, ukatusikize japo dakika 5, Mr. Daudi.
Hapana, mmekuja vizuri, nimewaelewa, lakini pia nimepata mawaidha yenu ambayo mmetuletea, lakini kwa kusema kwamba nitoke hapa kuongozana na nyie, hapana.
Mke wangu,
Kwa mume wangu leo tutafuturu nini?
mke wangu, ujue nimejitahidi, lakini naona uvumilivu unanishinda sasa.
Kweli ukubwa imani. Kwa haya kitu gani?
Yaani siku tumboni kama kuna vidonda vya tumbo fulani chui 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 vinachoma choma, mke wangu.
Mimi nilijua tu wewe mkubwa lakini unashindwa kukaza. Wewe hapo hauumwi, hiyo ni swaumu. Kwa sababu umezoea kula wewe, kuanzia asubuhi mpaka jioni unakula. Kwa hiyo leo umefunga lazima tumbo litashtuka. Kwa hiyo hapo wewe huumwi kitu chochote. Jioni utakavyofuturu tumbo litakaa sawa. Haina haja ya kumeza dawa wala nini, kaza wewe mkubwa.
Sasa mke wangu, hebu angalau hata maji basi ninywe.
Ha? Yaani amebaki masaa 2 unashindwa kuvumilia?
Hivyo mke wangu, hivi vinavyochoma choma huku uvioni, eh? Alafu kwani wewe hata ukiumwa unafunga?
Sasa hivi unafuturu wewe hauumwi, hiyo ni swaumu. Hivi uone mwenyewe kupendeza kama hivyo umevaa leo umependeza, umefunga unajisikiaje?
Sawa sawa sawa
Na uende msikitini. So unafunga unalala tu hapa. Ukisikia zana unanyanyuka unaenda kuswali. Sawa? Sawa?
sawa, mke wangu.
Naam, shehe wangu, karibu.
Asante Bwana Shehe, mi nimekuja ili niweze kusilimishwa, manake nimechoka na mambo mengine.
Au kulazimishwa na mtu? Hakuna mtu yote labda alokulazimisha kuingia katika Uislamu?
Sikulazimishwa na mtu.
Basi mimi niseme karibu, karibu katika Uislamu, lakini swala la kubadili dini lina taratibu zake. Unatakiwa ufuate taratibu ili kusilimishwa. Leo ni Alhamis. Nitakuomba siku ya Ijumaa uje msikiti mkubwa pale msikitini kwetu, nitakukutanisha na shehe mkubwa, basi taratibu za kusilimu zitafuata. Lakini pia nikwambie kitu kimoja, umefanya jambo la maana kwelikweli na jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunajivunia Uislamu wetu, ndiyo dini ya haki, dini inayosimamia misingi yote ya dini. Waislamu tunasema hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo baba wa kila kitu, aliumba dunia akatuumba na sisi wana wa Adam, ameumba ardhi, akaumba na mbingu, akaumba na maji, akaumba na vyote vilivyomo duniani. Yeye ndiyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibu katika Uislamu. Kingine cha kukwambia, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi utakaposilimu tu ni vyema kufunga katika hivi viungo ambavyo vimebakia. Karibu ndugu yangu.
Asante sana, asante.